Joshua Mose, mimi ndio mwakilishi wa hii wodi ya Jomvu Kuu, na leo wananchi wetu wametoka barabarani wakilalamikia hii barabara ya Kanjuni kuelekea Jitoni kielekea Rabai kule juu. Kusema kweli hii barabara imekuwa ni kero kwa wananchi wa Jomvu kwa sababu ni barabara imesimama muda mrefu, na tukirudi nyuma tunakumbuka kwamba aliye rais wa sasa ndiye aliyeanzisha hii barabara akiwa yeye ni naibu wa rais miaka miwili mitatu ambayo imeisha. Kipande kile kimebaki ni kidogo sana. Tunaomba serikali irudishe contractor kwa site amalize hiyo barabara kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunaelekea msimu wa mvua na itakuwa ni vigumu wananchi wa hapa kupita, itakuwa ni vigumu, inaleta mambo mengi sana. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali kuu irudishe contractor kwa barabara aweze kumaliza hii sehemu kidogo iliyobaki, na nina hakika kwamba hii barabara itakuja kutengenezwa iwe mzuri zaidi ya hapo, kwa sababu sisi kama county saa hii tuko na project mbili ziko hapa Mguu wa Chapa, but kwa saa hii serikali imalize sehemu yake, na sisi kama county government tutahakikisha kwamba hii barabara kuelekea Industrial Park na Marshalling Yard imetengenezwa. Wananchi waliniandikia barua kuja kwa ofisi yangu, nikachukua jukumu nikamtafuta mbunge wetu Mheshimiwa Badi Twalib, akasema kweli hii barabara ni kero, na yeye amejaribu kung'ang'ana na serikali kuu irudishe contractor amalize barabara, lakini akaniahidi in the next 2-3 days ataona vile atafanya tuhakikishe kwamba greda imepita na pengine kumemwagwa saruji ili wananchi waweze kupata first aid ya kupita kitambo, tukingoja contractor arudi kwa kazi hii aweze kuimaliza. Na nashukuru nimeona wawakilishi wake wa ofisi, mheshimiwa wako safari, kwa hivyo nitampa chairman wetu wa barabara kutoka kwa mbunge aweze kusema moja mbili kuhusu hii barabara. Karibu bosi wangu.
Yes. Kwa majina naitwa Ganatra Robert Okoch na ni mwakilishi wa Mheshimiwa Badi katika sehemu hii yetu ya Jomvu. Nadhani barua hizi tulizipata kutoka kwa ofisi na zilienda katika ofisi mbalimbali, ofisi ya MCA, ofisi ya chief, ofisi ya DCC, ofisi ya mbunge na hali department ambayo inaonekana inaweza husika katika hii masuala ya barabara. Ni kweli mimi naungana mkono na mheshimiwa wetu MCA ambao kuna project kubwa sahihi ambao wanataka kuleta kama county government na amepigana vilivyo. Hii kitu inaitwa Marshalling Yard hapa sehemu ya Mireroni. Wanaleta hiyo project na ni project ambayo itahitaji magari yawe yanaweza kupita frequently. Kwa hivyo kama hapata kuwa na miundo msingi kabambe ya sehemu hii kupita, inaweza tatiza sehemu mingi za utendaji kazi. Kwa hivyo ni serikali ianze vile ilianza iweze kumaliza, ili katika ile miundo msingi yenye ambao walikuwa wamepangia wananchi, ili wananchi waweze wakafurahia. Na pia mheshimiwa angependa kuwa hapa na sisi leo, lakini amesafiri, ndio maana ametutuma mimi na mheshimiwa wetu wa hapa ili tuje tupeane ujumbe. Ni tunajua ni ghadhabu sana kwa wananchi, na tunajua sahihi kuna hii El Nino inakuja, watu wana magari, watu wana watoto wanaenda shule, watu wana biashara. Si sawa kabisa wakati hii barabara inakuwa imeharibika ama mtoto kutokwenda shule itakuwa ni chanzo cha serikali ama ni viongozi. Twataka vile ilianza, ambao rais wa sasa yuko mamlakani na ameshikilia kidete sasa, yeye ndio rais, na nadhani katika mambo ya maongezi wamemalizana, hakuna mrengo wa maandamano, hakuna mrengo wa serikali. Kwa hivyo sasa hii ni kazi ifanyike. Kwa hivyo hii barabara iwezekanavyo iweze kumalizwa. Asante.